Toby, nimefanikiwa kufanya kazi yako kama ulivyohitaji. Kwenye kadi hii uliniambia kuna pesa ya kutosha, lakini baada ya kwenda kutoa imekuwa tofauti.
Unamaanisha nini Abduli?
Nisikilize Toby, kwenye kadi hii imepatikana shilingi milioni 1. Kwa hiyo basi inatosha kufanya kazi yako moja, na ninachohitaji sasa urudishe bastola yangu. Nadhani kazi yako moja niliyoifanya inatosha kulingana na pesa yako ulionipa.
Lakini Abduli, bado nahitaji msaada kutoka kwako. Nilifikiri kwenye kadi kutakuwa na pesa ya kutosha. Naomba unisaidie. Baada ya hapo nitakupatia pesa yote iliyobaki. Nahitaji kumjua mtu aliyenipa kesi ya kumuua yule mwanamke.
Toby, hiyo sio biashara yangu. Nafanya kazi kulingana na pesa na sio kumsaidia mtu. Nimeshamjua mtu aliyehusika na hili, lakini siwezi kukuambia mpaka utakaponilipa pesa yangu yote.
Sawa. Nitarudi hapa kwa ajili ya kupatia pesa yote iliyobaki.
Karibu sana Tobias.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli.
Hello, habari?
Salama, karibu.
Asante. Naongea na Dr. Machembe?
Ndiyo, karibu tukuhudumie.
Samahani, namba yako nimetoa mtandaoni. Kuna rafiki yangu ana matatizo. Anaongea peke yake, ni kama vile anaongea na mtu mwingine. Yeye anamuona lakini sisi hatumuoni. Inaweza kuwa ni changamoto gani na tunamsaidiaje?
Kulingana na jinsi ulivyomwelezea kwamba anaongea na mtu ambaye ninyi hamumuoni, lakini yeye anamuona kabisa. Kuna uwezekano mkubwa akawa anapitia hali tunayoita illusion au hallucination. Mara nyingi hali hii inamfanya mtu kuona matukio au vitu ambavyo havipo kabisa kwenye uhalisia, na chanzo kikubwa kinatokana na msongo mkubwa sana wa mawazo. Pale ambapo ubongo wake unazidiwa na msongo huo au kumbukumbu mbaya za matukio ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yake. Sasa ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Kitu cha kwanza, ili kujua kama ana hilo tatizo, inabidi ukae na kuzungumza naye. Usimbishie kile atakachokuwa anakiongea. Usimwambie amechanganyikiwa, kwa sababu ukifanya hivyo utamfanya aanze kuogopa na kujitenga. Njia ambayo unapaswa kutumia, jaribu kuongea naye kwa utulivu na umuulize maswali machache kama rafiki, ili ujue nini kinaendelea kichwani kwake. Nadhani kama utafanya hivyo, unaweza ukajua ni tatizo gani linalomsumbua. Lakini utakapokuwa unaongea naye, unaweza ukamrekodi Lakini pia unaweza ukafika hapo hospitali ili tuweze kuzungumza na kujua ana tatizo gani. Karibu sana.
Asante sana kwa msaada wako. Ngoja nijaribu kufanya hivyo. Nikishindwa nitakutafuta tena.
Asante, karibu sana.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna.
Anton, nahitaji kukuuliza kitu.
Kitu gani?
Hivi unaamini mtu aliyokufa anaweza kuishi?
Tayari umeshasema amekufa. Sasa kama mtu amekufa anawezaje kuwa na maisha? Ina maana hiyo haiwezekani.
Ni kweli, lakini sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba mtu akifa anaweza kurudi tena duniani.
Unamaanisha kufufuka? Kama ni hivyo naamini. Kwa sababu hata kuna baadhi ya maandiko kwenye vitabu vya dini vinaelezea watu ambao walikufa na wakafufuka.
Bado hujanielewa. Sina maana hiyo.
Sasa una maana gani?
Labda nikuulize hivi, wazazi wako wako wapi?
Mimi sijabahatika kukaa na wazazi wangu. Baba yangu simfahamu. Mama yangu alifariki mimi nikiwa na umri mdogo, na aliniacha kwa bibi yangu. Nilipofikisha umri wa miaka 16, bibi yangu naye akafariki. Kwa tokea hapo mpaka sasa naishi mwenyewe tu.
Pole sana.
Asante sana.
Baada ya mamako kufariki, umewahi kumuona tena?
Hapana, hiyo inawezekana vipi? Mamangu alifariki muda mrefu. Kwa hiyo haiwezekani kumuona tena.
Vipi kama siku utamuona?
Hiyo haiwezekani. Labda kwenye ndoto. Ujue mtu akifa, alafu ghafla ukamuona hapa, lazima utakimbia.
Kwa nini ukimbia wakati ni mama yako?
Lazima niogope kwa sababu mama mimi alifariki ni muda mrefu sana. Kwa hiyo kama natokea hapa saizi, lazima tu nikimbie. Mfano hata msibani, watu wamebeba mtu kwenye sanduku tayari kwa mazishi, alafu ghafla akamuona yule mtu ameamka, lazima watakimbia.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Jasmine, kwa nini umeniuliza hivyo?
Anton, kwa sababu mimi nimekufa.
Halo, Angel. Ah, samani. Sofia, niambie.
Safi tu. Uko wapi?
Aha. Mimi nipo nyumbani. Vipi? PC bado inakusumbua?
Hapana. Anton, samahani. Kama utojali, tunaweza kuonana. Nahitaji kuongea na wewe.
Mimi?
Ndiyo. Tafadhali usikatae.
Sawa. Hakuna tatizo. Ulihitaji tuonane lini?
Leo. Nilikuwa naomba kama utaweza, naomba tuonane leo. Uje nyumbani kwangu.
Ah. Sawa, nakuja.
Sawa, karibu.
Sofia amenipigia simu. Sijui kuna tatizo gani.
Anahitaji niende kwake. Vipi? Tunaweza kwenda wote?
We nenda tu, mi nitabaki hapa hapa.
Sawa basi. Acha mimi nijiandae alafu niende.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake.
Karibu.
Unanikaribisha? Usinikaribishe kwenye nyumba ya babangu. Mimi ndio inapaswa nikukaribishe wewe, kwa sababu wewe ndo mgeni hapa. Unashangaa nini? Sogea hapa. Nimekuja kwa ajili yako. Hivi unajiona mjanja sana yani kunizidi mimi?
Tobi, kwani unasema hivyo?
Ona sasa, unajifanya kama hujui chochote. Kwenye hii kadi kulikuwa na shilingi ngapi?
Mimi sijui kwa sababu sijawahi kuangalia.
Najua unaongeza kwa sababu nijui vizuri. Isabela, mimi ni mtu mbaya. Kabla sijafanya kitu chochote, nahitaji kujua pesa za babangu ziko wapi. Haiwezekani kwenye akaunti ya babangu kuwa na milioni 1 tu. Inaonekana kuna mchezo unacheza.
Tobi, ulisema unahitaji kadi ya benki na mimi nikakupatia. Kuhusu habari ya pesa, hakuna chochote ninachokijua.
Nilijua tu kuna kitu unaficha. Huyo ndo Isabela ambaye nilikuwa nahitaji kumuona.
Nimechoka kuwa mnyonge kwako. Nimechoka kutishiwa na wewe Tobi.
Karibu Anton.
Asante sana.
Samahani, nimekuita, huenda ulikuwa na mambo yako ya kufanya.
Hapana. Leo mimi nilikuwepo tu nyumbani, sikuwa na kazi yoyote. Sema tu nilipata wasiwasi baada ya kuona simu yako.
Kwa nini?
Nilijua labda sikufanya kazi yako vizuri.
Hapana, usijali. Kuhusu PC iko sawa kabisa.
Afadhali.
Anton, Nina mzima?
Naamini atakuwa ni mzima huko aliko.
Unamaanisha nini?
Unajua maisha yanaenda yakibadilika. Kwa sasa Nina anaishi maisha yake na mimi naishi maisha yangu. Sio muda mrefu umepita, lakini mimi na Nina tumeshaachana.
Pole, pole sana. Nilijua ananidanganya.
Kwani mmeonana na Nina?
Ndiyo, nilionana naye na aliniambia kila kitu.
Pole sana. Kikweli hata mimi niliumia sana baada ya kujua ukweli. Lakini sikuwa na namna ya kufanya. Zaidi niliamua kuishi maisha yangu.
Kwa nini unanipa pole mimi?
Wewe ni nani? Na kwa nini unaushika mkono wangu?
Ni bora usijue mimi ni nani, kwa sababu ukijua inaweza kuwa mbaya kwa upande wako.
Yaani upo kwenye nyumba ya babangu na Na bado nataka kunitishia.
Kwa hiyo kama nyumba ni ya baba yako, unahisi unaweza ukafanya kitu chochote kwa sababu ya hii nyumba?
Huyu ni nani? Na anafanya nini hapa?
Hilo swali ingekuwa vema kama ungemuuliza mwenyewe.
Unasemaje?
Mwanaume anayempiga mwanamke siku zote ni mwanaume dhaifu mbele ya mwanaume mwenzie. Kama unahitaji kumpiga, nipige mimi hapa.
Naona umetafuta mtu wa kukulinda. Unadhani kwa kufanya hivyo unaweza ukanizuia? Usisahau, kwa sasa hii nyumba ni yangu. Naweza kuamua chochote na kufanya chochote.
Unasemaje?
Siongei na wewe. Kaa kimya, kwa sababu hujui chochote kuhusu maisha yangu.
Unafikiri ni kitu gani ambacho mimi sijui? Inawezekana nikawa najua kila kitu. Utajisikiaje kama mimi naweza kuamua hatima ya maisha yako?
Unasemaje?
Taarifa mbaya ni kwamba askari wanaweza kaja hapa muda wowote kukukamata, kwa sababu niliwapigia simu. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa salama, kimbia. Moja, mbili.
Sawa, naondoka, lakini nitarudi kwa ajili yako. Alafu usifikiri nimesahau kuhusu wewe.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya.
Wewe unasema kwamba umeonana na Nina? Kuna hajakwambia chochote?
Kitu gani?
Ah, hapana, hakuna chochote. Nilijua atakuwa amekwambia kila kitu.
Kuniambia kitu gani? Anton, kuna kitu ambacho unanificha?
Ah, hapana. Kwani uliongea naye nini?
Ni mambo ya kawaida tu, lakini ameniambia mmeachana. Nilitamani kujua sababu na ndio maana nimekuita hapa.
Kiukweli ni stori ndefu. Ni stori ambayo kwangu ina maumivu. Sipendi kukumbuka kuhusu yeye kwa sababu aliniachia maumivu.
Pole sana na samahani kwa kukumbusha jambo linalokuumiza.
Usijali, ni salama tu.
Inaumiza sana kumpoteza mtu unayempenda, lakini ni lazima ufundishe moyo wako kuachilia kila kitu. Kama utaruhusu maumivu yatawale moyo wako, basi yanaweza kuharibu kabisa akili yako. Najua unapitia kipindi kigumu. Unahitaji kuwa na mtu ambaye atakuwa karibu yako ili uweze kusahau kila kitu.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Lakini nashukuru kwa sababu yupo mtu ambaye amekuwa faraja kwangu. Ni yule binti ambaye nilikuja naye mara ya mwisho. Huenda saizi ingekuwa sehemu mbaya, lakini kwa ajili yake nahisi kila kitu kipo sawa.
Binti upi?
Yule binti ambaye nilikuja naye, msamehe sana. Huenda alionyesha tabia mbaya kwa kushindwa kukusalimia.
Anton, kwani huyo binti ni nani? Ni ndugu yako? Na ametoka wapi?
Ni binti ambaye nilimsaidia. Alinisimulia stori fupi kuhusu maisha yake. Nikaona sio vibaya kama nitamsaidia. Ilibidi nimpe nauli ili arudi nyumbani kwao kutokana na matatizo ambayo aliyapata akiwa hapa mjini.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujampatia nauli ili aondoke?
Natamani ningefanya hivyo, lakini nahisi akiondoka maumivu yangu yataanza upya. Naogopa kubaki peke yangu.
Anton, uko sawa?
Ndiyo, kwa sasa hivi nipo sawa kabisa.
Pole sana.
Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu, ulipanda